Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba ndugu zetu ambao mtaangalia katika YouTube yetu hii, msiache kulike, msiache kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, tunawaomba kwamba kwanza muelewe tunaizungumza mada yetu hii. Makusudio ya mada hii ni kuwafahamisha watu nini ubinadamu na nini utu unataka na nini haya mengine yanataka, ili tujue na maanake mpaka sasa hivi ubinadamu umekwisha kufa. Watu wanatizama vitu ambavyo havihusiki, havikubaliki kabisa kabisa. Tatoa mfano kwamba sisi wote ni binadamu, tumetokana na Adam na Hawa. Tumefahamiana, sisi wote ni binadamu na tumetokana na Adam na Hawa. Sasa katika misingi ya kibinadamu sisi tunapaswa kuiangalia. Tumefahamiana, Mwenyezi Mungu katoa ruhusa, lakum dinukum waliya dini. Kila mmoja dini anaweza kufuata anayotaka, ilmuradi dini ameshafahamu kwamba Mungu yupo na Mungu ndio kaumba mbingu, Mwenyezi Mungu ndio kaumba ardhi, Mwenyezi Mungu ndio kaumba kila kitu. Tumefahamiana. Kwa hivyo na ameyatengeneza haya na akayaweka wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tujue kwamba yeye ndio muumba mbingu, yeye ndio muumba ardhi. Kwa hivyo yeye ndio Mola wa kuabudiwa peke yake. Na akasema hata ndani ya vitabu vyote akasema aabudiwe yeye peke yake. Lakini sasa Allah mwenyewe ametoa uhuru katika kuabudu, katoa uhuru. Wewe baada ya kujua, ukitaka kuabudu sanamu abudu, lakini ujue mwisho wake utakupana na Mungu wa haki. Ukitaka kuabudu pango, abudu pango. Ukitaka kuabudu jiwe, abudu jiwe. Tumefahamu uhuru upo, lakum dinukum waliya din. Na maneno haya yalikuja kwa Mwenyezi Mungu baada ya makafiri. Makafiri walipoona kwamba mtume kawashika kihoja, wakaona sasa huyu bwana sisi tumfuate kwa sababu haya anayoyasema yanaingia akilini. Kwa hivyo bora tumwambie tushirikiane katika ibada, Siku moja au wiki moja tuabudu chini ya misingi yake yeye, na wiki moja tuabudu chini ya misingi yetu sisi. Basi tuende kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu akampelekea aya hii mtume, akamwambia lakum dinukum waliyadin. We Muhammadi na dini yenu, na wao wana dini yao. Wao waabudu yule wanayemtaka, lakini siku ya mwisho watarudi kwangu. Na wewe abudu yule ulimchagua Allah, ni abudu ya mimi. Kwa hivyo unaona katika kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada kwa ajili ya kuabudiwa yeye, lakini pia kaeka uhuru. Sasa kuna uhuru. Yoyote atakayeabudu chochote anachotaka mwenyewe anaweza kuabudu, lakini mwisho akumbuke atapambana na Mungu wa haki. Lakini katika mambo ya dini ndio hivyo. Lakini katika mambo ya rangi, katika mambo ya rangi, katika mambo ya kabila, katika mambo mengine yote, hapa watu wanaweza kuamua wenyewe. Ama ndani ya dini kila mmoja yake. Na dini yote inatizama ubinadamu na utu. Dini yote inatizama ubinadamu na utu. Na ikiwa mtu mmoja katika hawa wanadamu, watoto wa Adam, akitokea mmoja akavunja ubinadamu, akavunja utu, wanawajibika sasa waliobakia wote washirikiane. Tumefahamiana hapa tena haitotizama dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, anawaambia na watu wengine, anawaambia umma wake tuseme, anawaambia mnapokwenda nyinyi wenyewe mkakifiliana katika mkabidi mpigane, lakini angalieni msiwaue vikongwe, msiwaue wazee, msiwaue watoto, na hata miti msikate. Kwa sababu haya ndiyo mambo aliyotufundisha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani, anakataza hata miti. Lakini leo tunaona wametokea watu wa Israeli haya yote hawakuyataka. Sasa kiubinadamu na utu hapa tena, kwa sababu utu umevunjika, utu umetolewa, hakuna haja ya mwanadamu kutizama kabila lake, hakuna haja ya mwanadamu kutizama dini yake, hakuna haja kutizama amezaliwa wapi, ni Mwarabu, ni Mhabesha au ni nani. Ikishafikia kwa mambo mengine yote yako huru. Dini, mtu ataabudu dini anayetaka yeye mwenyewe.
Hakuna tatizo, lakini misingi ndio ile, ufuate utu. Akitokea sasa wa kuvunja utu, ina maana waliobakia wote na utu umo katika mambo hayo. Utu umo katika vikongwe, watoto, wanawake, tumefahamiana na hata hao watu wanaume pia. Lakini haya mambo matatu Mtume Muhammad amesema haya yaheshimiwe yatakapotokea vita. Na hata miti nao, jambo la nne pia iheshimiwe, isikatwe ovyo. Tumefahamiana. Lakini sasa kama tulivyozungumza na tunarejea kwamba haya hayakuangaliwa. Kwa hivyo sasa kinachotakiwa katika kupambana na hali hii, hali ambayo mmoja wetu katika watoto wa Adamu na mama yao Hawa amevunja sasa, anamwaga damu, anamwaga damu za watoto, anamwaga damu za wazazi, za wazee, anamwaga damu za wanawake, anakata miti, anaharibu ardhi. Kinachotakiwa sasa kwa hawa watoto wa Adamu wote wasiangalie dini zao, wasiangalie kabila zao, wasiangalie wanakotoka wote, kwamba sisi wote labda ni wazungu. Hapana, hata wazungu, hata Waislamu, akitokea ambaye siye Muislamu anavunja utu wa namna hii, wanatakiwa tabaka zote duniani washirikiane. Lakini leo ni jambo la ajabu. Leo Palestina kila dakika moja tunaambiwa wanauliwa watoto 15, 16. Na kila siku wanauliwa watoto wadogo, watoto wachanga. Maana watoto wadogo kuna wadogo na wachanga. Wanauliwa watoto wachanga wasiopungua 100, 120 kila baada ya muda fulani. Tumefahamiana? Wanauliwa na dunia imekaa kimya, dunia imekaa kimya. Bado vyama vya mpira havijaona kwamba sasa inabidi kwa hatari hii inayopita kwa ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote ni ndugu. Ni ndugu kwa sababu wote wametoka wapi? Wametoka katika kwa Adam na Hawa. Hapa ndio walikotoka. Kwa hivyo akitokea mmoja akaharibu, tunaona katika watoto wa Adam na Hawa, mmoja wa mwanzo, wale wa mwanzo mwanzo, mmoja alimuua mwenziwe, umefahamu? Akaondoa ubinadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujali kwamba huyu ni mtoto wa mtume wangu. Yule aliyofanya mauaji kaingia motoni. Sasa na sisi leo utaona watu bado wamo ndani ya mipira, tena unafurahika ndani ya mipira. Sasa jiulize wewe, kwa mfano tujiulize sisi wa Tanzania, leo tungeingiliwa na Myahudi akawa kila siku anaua watoto wetu wasiopungua kila siku 100, 120. Je, hizi mechi zingechezwa kweli? Pengechezeka mechi, pengechezeka ngoma, pengechezeka furaha zote hizi tunazoziona, zingechezeka? Zisingechezeka. Kwa kweli zisingechezeka, kwa sababu ishaingia balaa ndani ya nchi yetu. Lakini sasa sisi tunapata vipi raha sasa? Hawa wenzetu ndo namna hii wanauliwa siku moja, watoto 100, 120, vichanga 50, 70, wanawake kwa grupu wanauliwa, wakongwe kwa grupu wanauliwa, tena wanauliwa kwa mabomu makali makali. Sasa vipi sisi? Haijafikia wakati kusema kwamba hapana, hatuna uwezo wa kwenda kule kusaidia, lakini na sisi kwa muda huu tunaacha anasa. Ilitakiwa mpaka nchi hizi za michezo zote, Fati sijui nani sijui nani, na nchi nyingine hizo zinaotazama michezo ya World Cup, hii michezo yote yangesimamishwa kwa muda. Tunaomboleza hatari iliyokuwa katika ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu, sisi wote tumetokana kwa Adam na Hawa. Leo inakuwaje namna hii? Kwa hivyo kinachotakiwa, tuna Bilal Online TV inatoa fikra. Nchi zote sasa hivi zisimamishe, kila anayesikiliza haya wasimamishe na zile anasa zote, marumba yasichezwe, madansi yasichezwe, madisko yasichezwe, kila pale penye furaha, kila pale penye furaha ya maisha, basi wanawajibika watu kuacha na fikira yao yote kuipeleka Palestina kwa ndugu zetu. Hivi ndivyo inavyotakiwa, na kama tutafanya hivi, basi inshallah kwa hili Mungu pia atatusaidia. Leo wa Palestina wanapambana, wanapambana, wanapambana kama hawana ndugu. Kumbe watu wote duniani ni ndugu zao, watu wote ndugu zao. Watanzania sisi Wapalestina ni ndugu zao, Wakenya Wapalestina ni ndugu zao, na popote pengine, kwa sababu sote sisi, hata huko yanakotokea hayo mapambano wakauliwa watu, ukitizama wanaouliwa na Wayahudi wamo vile vile, kwa sababu walikaa pamoja. Mayahudi wako wanaokaa hapo Gaza, wa Palestina wapo wanaokaa Gaza. Katokea mtoto wa Adam sasa anapiga mabomu pale pale, hata ndugu zake naye anawaua vile vile. Kwa hivyo sioni sababu mimi ya kusema kwamba leo watu wafurahi. Furahi inakujaje? Kila mmoja afikirie balaa hili lingeingia ndani ya nchi yake, anaonaje? Engeweza kusubiri, engeweza kucheza ngoma, engeweza kucheza mipira, engeweza kufanya hivi. Kwa hivyo ni juu sasa ya dunia, ni juu. Anayeweza kusaidia kwa njia yoyote kuwasaidia Wapalestina awasaidie, na yule ambaye anakuwa hana uwezo basi hata anasa zake aache kwanza. Sio hivi vita kama vitakwenda milele, havitakwenda milele. Kwa hivyo tunawaomba na tunawaambia vinini vile vya mpira, vyama vya mpira duniani, hatusemi kwamba ni Tanzania tu, hapana. Vyama vya mpira duniani visimamishe mechi zote, kama kuna World Cup isimame, kama kuna nini isimame. Watu wote fikira yao iwe inawafikiria watoto wachanga wanauliwa na Wapalestina, inawafikiria wanawake wanauawa na Wapalestina, inawafikiria wazee wanauliwa na Mayahudi, inawafikiria vijana na watoto wadogo na watoto wachanga wanauliwa na Wayahudi. Lazima tuvute fikra ya namna hiyo, na huo ndio ubinadamu na utu. Lakini kama hatukufanya hivyo, bado sisi tunacheza tu, bado sisi tunaimba tu. Leo itaona ajabu wewe, hata Misri, ukifungua maredio ya Misri huko, watu ndugu jirani zao wanauawa, jirani zao wanauawa, ndugu zao wanauawa, ndugu zetu wanauawa. Nasema ndugu zetu wanauawa kwa sababu sisi wote tumetoka katika mgongo wa mwanamke mmoja na tumetoka katika mgongo wa mwanamume mmoja. Kwa hivyo leo unafikiria wewe hata mtoto wako akimuua mtoto wako vile vile mwingine, we baba utakuwaje? We mama utakuwaje? Utafikwa na uchungu, hauwezi kufurahi japo mdogo kamuua mkubwa. Na haya Mwenyezi Mungu ameonyesha katika Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, watu wote duniani sasa hivi tunatakiwa kuungana, na moja katika kuungana vizuri ni kuacha anasa zote. Tujizuie na anasa zote. Mipira ifungiwe, na sasa madisko yafungiwe, na tusione mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Leo watu hawataki kujali, hawataki kuona uchungu kwa sababu ya Palestina, lakini siku moja anaweza kutokea katika nchi yetu na tukawa na wenzetu wasione uchungu vile vile. Kwa hivyo tunasema tunazungumza hii kwamba sasa hivi inatakiwa watu wote wenye ubinadamu na utu waache anasa, hata zikifanywa harusi, lakini zisiwe na furaha zile za kupindukia mpaka watu wakalewa wakafanya nini wakafanya nini. Na ikiwezekana hapo hapo kwenye harusi baada ya kufungwa ndoa, basi watu wanyanyue mikono kuiombea Palestina. Hivi ndio inavyotakiwa, na namna hii tukifanya, Allah ataleta nusura kwetu na vile vile atapeleka nusura kwa Palestina. Mambo wanayofanya Wayahudi haya ni mambo ni mabaya, hata Wayahudi wenyewe hawatakiwi kuunga mkono. Leo namalizia, ni ajabu wazungu makafiri wazungu waliokuwa wao wamehamanika na dunia tu, lakini wanagombana huko, hawakubaliani kabisa na mambo wanaofanyiwa Palestina. Lakini sisi ndio tuko huku, lakini bado hata habari hatuna. Ndugu zangu, wenzangu, tunaomba ujumbe tunaotoa hapa katika YouTube yetu hii kwamba anasa zote zifungiwe duniani, zote zifungiwe, mipira ifungiwe, cricket zifungiwe, hockey zifungiwe, boxing, watu sio wafungiwe, wasisimamishe wenyewe. Kwa hili kubwa lililotokewa, fikra yetu yote iwe kwa Wapalestina ndugu zetu, na tutakapofanya hivyo basi inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atatusaidia na atatoa nguvu kwa ndugu zetu wa Palestina. Wapalestina wameshatawakal. Aona we, watu wanasema Wapalestina wanapigana na Wayahudi. Wapalestina wapigani na Wayahudi bwana. Wapalestina wanapigana na NATO. Kwanza muelewe, vilipoanza tu vita hivi, Joe Biden akasema tunapeleka misaada yote, maanake pale NATO imeingia. Kwa Wapalestina peke yao wasingeweza kusimama namna hii, lakini ilivyoanza tu wakapelekewa maslaha makali makali. Haya yaliyotoka yote wanapigwa Palestina yametoka NATO. Kwa hivyo kama leo Putin alipokuwa Ukraine anapigana na NATO, basi uelewe vile vile na hawa Palestina wachache wa nguvu zao ndogo, na wao wanapigana na NATO vile vile.
Kwa hivyo tuelewe wenzetu wameingia ndani ya tatizo kubwa, na tuache anasa na tuache michezo yote duniani. Bwana, na watu wawaeleze viongozi wao wa michezo, wawaeleze, wawafuate. Maanake pengine ndani ya michezo kuna hela, watu wanaona kwamba wakisimamisha itakuwa tabu, watakosa hela, lakini wale wana michezo wenyewe sasa waseme michezo kwamba isimame, mipira isimame, ngumi zisimame, kila kitu kisimame, yabakie mazoezi tu baina yao, lakini sio furaha, sio furaha, sio furaha. Kuonesha furaha maanake tumeshindwa kuingia na ubinadamu na tumehiari unyama, na maana yake kwa njia nyingine tunawasapoti Wayahudi mambo wanaofanyia Palestina. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.